Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona ZUCHU amekuja kuandika bwana naye ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na jinsi ambavyo wameweza kumchambua hawa wa Spain hawa.
Okay.
Wameweza kuchambua kwa sababu hii ngoma mle ndani aliimba Kispanyola, ndio maana imepata wepesi wa kuweza kufika kule.
Pale mwanzoni mwanzoni tu pale anapoanza ngoma.
Tekero tekero.
Kwa hiyo akajua huyu mtoto
Yani atakuwa ni wa huko nini?
atakuwa anajua Kispania ila amezamia kule Bongoland. Lakini kifupi ni kwamba huyu mtoto ni wa hapa hapa na huku msimu kasema kwamba unajua wanachukuaga wakionaga mtu mkali.
Msije mkatunyang'anya mtoto wetu.
Mimi nafuatiaga sana watu wakionaga mtu mkali hata kama kwenye mpira wanampa uraia. Kwamba wewe utakuwa raia wa hapa hapa, kaa hapa hapa unapewa uraia. Sasa msitunyang'anye bwana mtoto wetu mkaanza msema ni wa kwetu.
Mkaanza kusema yani huyu
Unaanza kumshawishi. Unajua na sisi wa Tanzania ukisikia kwamba nakupa uraia ukae Spain.
ZUCHU anavunja mkataba
Mapema sana. Hata mimi mwenyewe hata mimi nikipewa uraia napepea.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU bwana, kwanza tumeweza kuletea ile content ya kwanza.
Okay.
ZUCHU ameweza kuulizwa na DIAMOND kwamba bwana ZUCHU, tafasiri
Wanaongea nini? Wewe ndo uliimba.
Uliimba hicho Kispanyola.
Yetekero ni nini? Wewe ndo unajua.
Yetekero Tafasiri sasa hapo hivyo ameongea.
Tujue ni nini?
Akasema yani hapo wamezungumza hivi. Yani huyu binti wa kwanza huyu aliyeimba hii huyu ZUCHU.
Verse ya kwanza.
Verse ya kwanza amecheza vizuri mno kuliko huyu mkaka huyu aliyeimba verse ya pili.
Huyu mkaka huyu.
Unajua zile.
Yeah.
ZUCHU bwana pia akaja akaandika kwamba kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika kwamba Bongo Flava to the world. Asante sana Mungu kwa baraka hizi. Anaelewa kwamba anaelewa lugha, atutafasirie kwenye comment tafadhali. Akamtagi pale ZUCHU, Cheche featuring DIAMOND Platnumz, thank you my boss. Kwa hata yeye hajui.
Hajui.
Haya maana hata kumbe hata tekero hata kuruka hata hajui pia.
Unajua wale kuna wale wanajifanyaga
Watanzania bwana tunavuka mipaka.
wanaangalia masizoni ya Kikorea, ya Kifilipino, ya kina kwa sababu sasa kwa unajikuta tu kwa te amo, mimi najua te amo ni nini. Te amo si nakupenda. Amore nini yetekero. Kwa hiyo unajikuta anajua vimaneno vile vidogo vidogo vile. Alafu ukishaanza kubolonga wenyewe kwa sababu cha ya tekerete tekerete Espanyola te unashindwa kuelewa ni nini.
Tanasha anakijua Kispanyola?
Anaweza kawa anajua. Yule anaweza kawa anafahamu.
Kwa nini?
Yule unajua kidogo.
Ni kama ZUCHU tu ataomba nafasi hiyo.
Yeye anajua kidogo, anajua baadhi. Unajua kuna hii Kitaliano sawa, vinaweza kuwa vina kidogo na nahisi vinataka kufanana fanana na Kispanyola.
Kweli?
Yaani nahisi anaweza kawa anajua. Kwa hiyo hata kama atashindwa anashindwa kidogo. Sio unajua anasema kwamba anaweza kuongea hizi international language zile tano. Kwa hiyo unakuta yuko vizuri yeye mtoto huyo.
Huyu hapa anasema kwamba hapo anamaanisha kwamba unabebwa na lebo lakini bado.
Amejichanganya kuomba tafasiri kwa Watanzania. Kwamba anayejua ajaribu kutafasiri kwamba unabebwa na lebo lakini ngoma bado.
Huyu anasema kwamba na bado mtakoma kama Wahispaniola ndo mnamtafasiri hivyo ZUCHU, na bado mtakoma, sisi Wasafi hatunaga shughuli ndogo. Kwa hiyo watu wengine wameanza kuamini ni kwamba kweli wanamtusi yule.
Kwamba iko maana wameamini kwamba eti unabebwa na lebo.
Wahispaniola wanamwambia tena. Ana bongo bwana akili zao.
Mtu anaamini moja kwa moja. Hatari.
Huyu anasema kwamba yani hapo anasema DIAMOND kamuoa ZUCHU.
ZUCHU mwenyewe anafurahi hizi comment akiziona anacheka sana.
Sasa kwamba nenda katika page ya kaka yako nimeweka tafasiri. Sina ujinga wa kutafasiri, sina ujinga wa kutafasiri kwingine. Alafu akamtagi hapa ZUCHU. Huyu ni HAJIMANARA mwenyewe.
Kwamba
Eti naenda kwenye page ya kaka yako nimeweka tafasiri, sina ujinga wa kutafasiri nyingine.
mara mbili. Hapana, ni hatari sana.
Kwani HAJIMANARA kwa DIAMOND kasemaje?
Sijamuona mimi, labda katoa neno kweli.
Hebu acha niende huko kwa DIAMOND huko nione kama HAJIMANARA kaweza kutoa comment yake.
Katoa neno lolote.
Katoa neno lake. HAJIMANARA hapa naona hayupo, au sio? Kwenye nali post ya kwanza hayupo, post ya pili je? Wacha tuangalie hapa. HAJIMANARA hapa pia Hajatafasiri chochote huyu HAJIMANARA.
HAJIMANARA wai sasa anatudanganya eti huko ameweka tafasiri.
Hana ujinga kutafasiri mara mbili.
Hana ujinga kutafasiri mara mbili.
Nenda kwenye page ya kaka yako.
Lakini vile vile huyu hapa mwingine anasema kwamba anasema ZUCHU ni msanii aliyechipukia, anakuja kuwa msanii mkubwa na mwenye maendeleo mazuri katika muziki wa Bongo Flava na wanategemea vitu vizuri sana kutoka kwako. Labda amesikia.
Kaandika kama ukweli, lakini kama kuamini ni kazi.
Kuamini ni kazi.
Kaandika kama ukweli kabisa.
Unaona sasa kwamba sina hakika kama umetafasiri sawa, ila okay. Kwa sababu kwamba mbona naguna? Yaani mimi mwenyewe naelewa mno kilugha. Unasema kwamba hiyo lugha umejuaje? Umejulia wapi? Tuacheni bwana haya mambo.
Sasa kama nimeangalia sana mpira mimi wa Spain, ndio maana wakiongea hivi nakuwa najua maanisha nini.
Sasa kwamba ndio hivyo jamani, mimi kama nilivyokwisha kusema ZUCHU kashakuwa worldwide. Kuna sasa kwamba anasema ni msanii mwenye anaishi Tanzania, ameimba kwa Kispanyola Cheche na ni namba 1 kwa sasa Afrika na nyimbo yake pia. Labda
Kwa sababu nimesikia mbele wanasema Cheche na yeye kaweka kaongea Cheche. Huenda.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema hivi, una mashavu makubwa kama paka.
Ana mambo jamani.
Huyu hapa anasema kwamba anasema cheche zimeripotiwa kumchoma mzungu studio.
Hatari.
Huyu anasema kwamba wanasema Nandy ni mtoto mdogo. Kwa sababu kwamba wanasema hivi, wewe ni msanii unayekuja kwa kasi na umetokea Tanzania, nyimbo yako Cheche nambari 1.
Sure, yani hawa unajua kuna some points ambazo zinataka kufanana na watu kama watatu.
Ya kwamba Cheche, kwamba huyu ni msanii kutoka Tanzania. Ngoma yake ya Cheche imeweza kushika nambari 1 Tanzania for several weeks, unajua zile. Kwa sababu kwamba mimi naelewa ila kaongea haraka haraka sana. Ngoja nimsikilize alafu nitakutafasiria. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ZUCHU kutoka Tanzania, we ni noma sana, unapendwa. Kwa sababu kwamba ZUCHU ni worldwide, big up mdada. Mwingine anasema kwamba anasema hivi, uache kukopi sample zao za uvaaji ili uwemo kwenye staili ya uchezaji, ikiwemo staili ya uchezaji.
Kila mtu anatoa la kwake.
Kwa sababu kwamba najisikia baridi sana leo, siwezi hata kutafasiri amesema nini. Kwa sababu kwamba wanasema utakuja kuwa msanii mkubwa kama huyo mkaka wa verse ya pili. Kwa sababu kwamba we lugha yao wamenifurahisha ese ya jamaa. Kuna sababu kwamba andika vizuri kwanza. Kuna sema kwamba ZUCHU to the world. Kuna sababu kwamba I love you, I love your all songs baby. Mwingine anasema kwamba mimi nimeelewa kwamba Cheche inashika namba 1 East Africa. Kwa sababu kwamba msemaji huyu Bongo Flava to the world wide. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.